Ni muhimu kiasi gani kutambua past ya mwenza wako kwenye kuanzisha safari ya ndoa? Ni muhimu sana kujua past yake. Ni muhimu sana kujua maisha yake ya nyuma. Ni muhimu sana kujua maisha yake kabla hajakutana na wewe. Lakini watu wa Mungu, wakati wa kujua hiyo past, unaifahamu taratibu taratibu, unaifahamu kwa kumuuliza maswali kirafiki. Usikae naye unamuuliza kama unamtengenezea kitambulisho cha NIDA. Kwenu wanaumwaga, kwenu wagonjwa, uliwahi kupata kifafa, uliwahi toa mimba, unamtafutia pasipoti au mbona maswali mengi. Muulize katika maisha ya kawaida. Ruhusu maisha ya kawaida ya kufundishe stori za kawaida. Unaweza kuwa unatamani kujua umri wake, lakini ni mgumu kukwambia. Katika maswali ya kawaida, mimi mdogo wako wa mwisho ulisema ana umri gani, yuko wapi tena? Anakupigia stori za mdogo wako, unajua akwambia mdogo wake ana 29, unajua du, kama mdogo wake ana 29 na mdogo wake ni wa mwisho na yeye ni wa kwanza na kuna watano. Ukifanya tu hesabu ya kawaida bila kalkuleta, unajua niko na babu hapa, niko na grandpa. Hello. Sasa uhitaji kumwambia wewe una miaka mingapi, naomba kitambulisho chako, atakuacha. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Wana msiba, nenda kwenye msiba kwao, utagundua shangazi zake, ndugu zake, kuna vitu utaona. Huna haja kuuliza maswali mengi sana. Background ni muhimu sana, lakini kuuliza taratibu, tengeneza mazingira ya kujua. Unaweza kuuliza hivi, kuna vitu gani unajuta? Ni kwa nini unajuta? Slowly akakwambia, najuta, niliwahi kupoteza mtoto. Niliwahi kupoteza mtoto. Unajua kumbe kwenye background yake kuna mtoto. Ni vizuri ujue, watu wa Mungu, kuna vijana wameingia kwenye ndoa na wadada, wameenda kwa wachungaji, wameenda kwa manabii, wameenda kwa magynecologist, mtoto hapatikani bila kujua kumbe kwenye background binti kashatoa mimba 4. Watoto wengine hawaingii. Binti anakwenda kwa gyno, binti anachukua dawa anakunywa, akijua kabisa kwamba yeye hapatagi mimba, mimba zilishaisha. Kaka hajui, anasubiri wakati wa Bwana. Ni vizuri ujue background yake. Ni vizuri ujue mahusiano aliyowahi kuwa nayo huko nyuma, kwa sababu kuna uwezekano ukamuoa leo akawa ana athari ya mahusiano aliyokuwa nayo nyuma. Sasa sikwambii uanze kumuuliza ulikuwa na maboyfriend wangapi. Mungu wa mbinguni huwezi kutaka kujua hiyo idadi. Anaweza kukupa idadi ukaondoka ukafariki. Huulizi tu kichwa kichwa hivi uliwahi kuwa na wangapi. Huwezi jibu lake unalitaka. Lakini ni vizuri ujue walikuwa wa aina gani. Kama umekutana na ambaye aliwahi kuwa abused, aliumizwa, alinyanyaswa, ufahamu kabisa unakutana na mtu ambaye hatakuamini. Kama ulikutana na mtu ambaye alikuwa amekuwa spoiled, anaomba 20,000 anapewa 50, akiambiwa anamwambia chukua Bolt, anakutana na wewe mtumishi wa Bwana umenyooka kama rula hivi, umbaili kama Yona wa kwenye Biblia. Fahamu kabisa atakuwa so demanding. Kwa nini? Kwa sababu alidekezwa kule. Alikuwa anasema baby, jamaa kashatokea, unataka nini? Sasa hivi baby unakoroma tu huko. Ni vizuri ujue alikotoka. Bwana asifiwe sana. Alipendwa na wazazi wake? Alidekezwa na wazazi wake? Au hakupata upendo na baba yake? Ukikutana na binti ambaye hakupata upendo na baba yake, kaa ukijua kabisa akija kwako utakuwa kama upenda mabinti watatu. Anataka upendo, anataka anapokula, anapotafuna umtazame. Anataka upendo. Ana kiu ya upendo kwa sababu hajawahi kupendwa. Yaani kwake unakuwa mume, unakuwa boyfriend, unakuwa baba, unakuwa blaza, unakuwa baba mkubwa, unakuwa baba mdogo. Kwa hiyo ukiona uwezi, paki vitu, sepa mapema. Huo mziki uwezi. Bwana asifiwe. Kwa background ni muhimu sana, lakini watch out approach unayoitumia kwenda kwenye kutafuta hiyo background.